Asante, nirudie tena kwa kukushukuru wewe Mtanzania uliyekuwa unasikiliza mjadala wetu hapa na pia haya yote ambayo tumeyajuza kwa ajili ya swala hili zima, na nitoe wito kwamba sasa Watanzania ni wakati wa kujinyenyekesha na kuomba na kutubu maovu yetu.
Naam. Naam.
Hii ni ya kwanza ambayo Mungu anaihitaji, kwa sababu maovu ndiyo yamesababisha mambo haya katika dunia nzima, na sisi Watanzania hatuwezi kusema kwamba hatujawahi kufanya maovu.
Naam. Tumeyafanya.
Yamekuwepo, lakini Mungu wetu ni warehema. Mara unapotubu huwa anatuhurumia na kutusamehe, kisha anafanya yale mliyomuomba. Kwa mfano, anasema nitaponya nchi yenu. Kwa maana gani? Sisi tunahitaji kuponywa na Korona, lakini kwanza tujinyenyekeshe na tuombe. Huo ni wito wa muhimu sana, na kila mmoja anyenyekee. Kiburi hakitasaidia.